Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumanne, siku ya ngapi ya semina yetu? Siku ya saba. Haleluya. Kwa siku ya saba leo tutamkaribisha Pastor Akson. Sikia. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea. Jana kutupa salamu ni lazimisha tu. Alikuwa alisema leo ndo ataongea. Haleluya. Kwa hiyo kwa heshima kubwa wote tutasimama tukiwa tunampokea madhabahuni. Wote tusimame. Wote tusimame. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele. Atakuwa akisogea mbele, nisikie makofi, shangwe, nderemo. Ongeza makofi yako mazuri. Haleluya. Karibu baba, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Libarikiwe jina la Mungu wetu. Kwa heshima kubwa ninamshukuru Mungu kwa kuruhusu niwe Dar es Salaam leo. Jina lake libarikiwe. Pia namshukuru Baba mchungaji na wachungaji wote wa nyumba hii. Mungu awabariki sana. Ninasikia kunyenyekea sana kwamba imewapendeza nisimame katika viatu vyao. Ni jambo lisilo la kawaida. Maana yake lile ambalo wameniomba kuja kulifanya, wao pia wangelilifanya, lakini wameniheshimu kwamba nije nilifanye, na ninaamini heshima yao ina malipo. Ni shukuru pia Apostle kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa huu muda wa mkutano. Jana alituingiza kwa somo mahali ambapo Baba Nabii alikuwa amefikia. Na Apostle, asante sana kuchangia madhabahu na nyinyi, kwangu ni jambo la heshima sana, na ninasikia kunyenyekea na kushuka sana kwa sababu ni kibali ya kipekee. Na shukuru viongozi wote wa kanisa hili ya kwamba mlikubali kwamba nialikwe kuja kuhudumu hapa. Mungu awabariki. Na ninapoliona kanisa likiwa limejaa watu, siwezi kosa kushukuru Wakristo pia. Bwana awabariki kwa kukubali kuja kusikiza hiki chombo ambacho Bwana atakitumia. Niliona ndugu wawili waliniambia wali ni surprise kuingia kwa mkutano. Wako wapi? Peace na Laurent, mko wapi tafadhali? Simsimame tuwakaribishe. Karibu sana. Kwa majina, kama vile mnavyojua, ninaitwa mchungaji Aksanti Nongo Akson. Mimi ni mchungaji, mimi ni baba, mimi ni mume wa mke mmoja wa kike, na anaitwa Maombi. Amezituma salamu zake na ninaamini mmezipokea.
Jana tulianza somo ambayo apostle aliiguzia kwa haraka, ambayo ilikuwa inasema roho kama maji, si ndio? Hatua ambazo roho atatupeleka, na tulimtumia kama mfano wa maji. Nitasii kwa heshima tuendelee pale kidogo tu, lakini sio hiyo andiko aliyoisoma. Tunaendelea pale kidogo tu mahali Bwana alitaka tuendelee. Na nisaidie, angalie jirani yako, mwambie acha maji yaamue. Nisaidie tena, umwangalie, mwambie acha maji yaamue. Ukiweza sasa umwambie acha roho aamue. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kuweka distinction kati yetu na wasio wa kimungu. Haleluya. Moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanyia maamuzi ya maisha ambayo sisi wenyewe tunaweza shindwa kujitetea. Kuna mahali ambapo Roho hutokeza na anaweka distinction. Distinction kwa Kiswahili ni utofauti. Asante. Roho anaweka utofauti ili kwamba walio wake wajulikane na wasio wake pia wajulikane. Manake kuna viwango ambavyo inabidi tu Roho ndiye apime ili kwamba waliojiingiza wajulikane na walioitwa wajulikane. Nataka mtu anielewe. Kwa familia yenu mnaweza kuwa watu ambao hamuaminiane, lakini Roho anafikisha viwango ambavyo ni sherti wakikuona katika vile viwango wakubali ya kwamba huyu ana Mungu. Maana yake sio wewe umewakubalisha, lakini viwango ulivyovipanda ndani, Roho yeye mwenyewe anaweka huo utofauti ili wajue ya kwamba huyu hajaribu, huyu ana Mungu na huyu hana. Kabla ibada ya leo kuisha, kila afanyaye competition na wewe, Roho ataamua. Nasema Roho ataamua. Nasema Roho ataamua. Kila anayejaribu kujifanya kuwa wewe, patakuwa na uamuzi wa Roho. Nini ninachotaka kukuambia? Biblia inasema ya kwamba Musa alipomwambia arudi, weka fimbo juu ya maji, maji yakawa damu. Magicians ama waganga wa Farao nao wakaleta maji wakaifanya kuwa damu. Musa akamwambia twende ukafanye vyura. Wakafanya vyura, alafu magician nao wakaleta vyura kutaka kuambia Musa, you cannot intimidate us. Alafu Biblia inasema Musa alipogundua ya kwamba wameanza kunizoea, akatoka kwa viwango vilivyokuwa vyake vya kawaida, akasema toa chawa. Walipoleta chawa, magicians walipojaribu kutoa chawa ikakataa. Walipojaribu ya pili ikakataa. Walipojaribu ya tatu ikakataa. Wakamwangalia Farao wakamwambia, hii sasa ni kidole cha Mungu. Maana yake hapa ni viwango ambavyo sisi hatuwezi kuvifika ndani. Huyu na sisi ni tofauti. Pana kitu itafanyika kwa maisha yako leo itakayoweka utofauti kati yako na wende ambao mnaishi nao. Kuna watu wamekuzoea sana. Inabidi upande katika roho ili kwamba pawe na utofauti. Na nakutangazia leo patakuwa na utofauti. Nasema patakuwa na utofauti. Nasema patakuwa na utofauti. Kama unaniamini sema acha maji yaamue. Ikiwa yalifika kwa nyayo, yakafika kwa goti, yakafika kwa viuno na yakafunika. Ikiwa yalifurika, basi yataamua. Nasema yataamua. Nasema yataamua. Nataka mtu anielewe. Musa, nitatumia Musa ya mwisho alafu nisome andiko haraka haraka. Nimesema dakika 15 na tunaomba, tutaomba hapa. Hii mambo yote ambao walikuwa wamekujia hapa ya uponyaji yote itaondoka. Kwa sababu sio ugonjwa hiyo. Kuna vitu leo maji itaamua.
Sasa Musa anamwambia Haruni, chukua fimbo, nyosha. Haruni anachukua fimbo ananyosha. Kunyosha fimbo mbele ya Farao. Tafadhali chukua fimbo weka chini. Anachukua fimbo anaweka chini. Anapoweka fimbo chini inageuka kuwa nyoka. Farao anamwangalia anashangaa. Nyoka ndiyo utanishtua nayo? Farao anasema leta fimbo. Geuza fimbo kuwa nyoka. Wanageuza fimbo zao kuwa nyoka. Baada ya kugeuza fimbo zao kuwa nyoka, kumbe muujiza ambao Mungu anautafuta sio kugeuza fimbo kuwa nyoka. Kumbe Mungu ana plan sio kugeuza fimbo kuwa nyoka. Kwa sababu kama ni muujiza mbele ya Musa sio muujiza. Alikuwa ameuona huko jangwani tayari kwamba fimbo yake inageukaga nyoka. Sasa muujiza sio hiyo. Musa naye mwenyewe anashindwa, kwa nini Mungu anataka tena nionyeshe hii kama anajua Farao anaweza? Hapana, kuna viwango ambavyo itabidi Roho aamue. Anapomgeuza kuwa nyoka, wao wote wanaweka zao chini. Kwa nini kwanza Mungu alikubali ya kwamba watumie muujiza ya nyoka, ijapokuwa anajua ya kwamba nyoka ni mnyama aliyelaaniwa? Kwa sababu kwa kofia ya Farao palikuwa na nyoka. Nguvu za kichwa ya Farao zilikuwa nguvu za mzimu wa nyoka. Kwa hivyo Mungu alijua ya kwamba apiganaye na nyoka ni nyoka. Halo, kuna mtu atanielewa kesho. Alafu akamwambia weka chini. Walipoweka, ninachokipendea Mungu ni kwamba nyoka ya Musa ikawameza wale nyoka wengine wote, na baada ya kuwameza akaiokota ikawa fimbo. Manake alipoiokota hawa watu wote wa Farao wakabaki bila fimbo, kwa sababu fimbo zao zimemezwa kuwa fimbo ya mtu. Nijapokuwa nguvu zao zilikuwa zimekaa ndani ya fimbo zao. Kuna mtu ambaye leo atanyonya nguvu za wanaopigana naye. Ralibro shalarira. Nasema atanyonya nguvu za wanaopigana naye. Kuna mtu ambaye leo, kwa sababu maji yataamua, nguvu za wanaokupiga zitakuja kwanza kwako, alafu mzungumze wakiwa hawana cha kukuwekea, kwa sababu fimbo zao zitakuja kwako. Atakayepanda leo sio shule itaamua. Nasema sio cheo itaamua. Nasema kanisa litakalo jengwa hapa sio watu wataamua, ni maji yataamua. Nasema Roho ataamua. Sijui kama naongea na mtu hapa, sijui kama kuna mtu alikuja kupokea kitu hapa. Angalia jirani yako mwambie leo maji yataamua. Waamuzi sura 7 mstari wa 4 hadi 7. Moja ya mfano wa Roho ni maji.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Asante.
Waamuzi sura ya 7 mstari wa 4 inasema, Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno,
Hata sasa watu hawa ni wengi mno.
walete chini ya maji.
Angalia jirani yako mwambie maji yataamua. Mwambie Roho ataamua. Sijui kama naongea na mtu hapa. Mtu aseme bado wenye wanapingana na sisi ni wengi, tutawapeleka karibu na maji. Sijui kama kuna mtu ninaongea naye hapa. Bado wanaopingana na huduma hii ni wengi, tumeamua tuwakaribishe karibu na maji, kwa sababu maji yanataka kufanya uamuzi. Ni nani atakayeibuka mshindi ama ni nani atakayeshindwa? Sio mimi nitaamua. Maji. Walioamua kupingana na wewe katika familia ni wengi. Leo utawakaribisha karibu. Magonjwa yaliyokaa kwa mwili wako kwa muda mrefu ni nyingi.
Utaamua leo kuyakaribisha karibu na maji, ili kwamba uambie Roho, wewe ndio utaamua vyenye vitabaki ndani yangu. Kama hii ni hekalu la magonjwa ama ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni maji yataamua. Nasema ni maji. Gideoni, hawa watu bado ni wengi, na imeonekana huko unawachagua vile hauelewi. Halo?
Nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Aha.
Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyu hatakwenda. Mstari wa 5. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu atakayepiga magoti kunywa. Mstari wa 6. Na hesabu yao waliokunywa kwa kurambaramba wakipeleka mkono kinywani itakuwa watu 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Mstari wa 7. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa. Mimi nitawaitia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba Mungu, napenda Mungu sana, akawa na hamu ya kuokoa wana wa Israeli, na kuwaokoa wana wa Israeli sio kutoka katika nchi ya utumwa, lakini kutoka katika utumwa uliowashika wakiwa kwa nchi yao. Kwa sababu utumwa mbaya sio utumwa ukupelekao kwa nchi ya utumwa, lakini ni utumwa ujao kwa nyumba yako. Nataka mtu anielewe. Kuna watu waliookoka na baada ya kuokoka shetani akawafanya kuwa watumwa ijapokuwa wako katika wokovu. Sijui kama kuna mtu atanielewa. Manake wako Kanani lakini wamekuja kuvamiwa kwao Kanani kwa sababu hawakuelewa viwango walivyovibeba katika wokovu ili kwamba wafunguliwe. Sasa wakafanywa kuwa watumwa pale. Wamidiani wakawafanya wana wa Israeli watumwa kwao. Maana yake uko mtumwa kwa nyumba yako. Hakuna aibu kama upigwe mbele ya watoto wako na mke wako. Unajua heri mtu mwenye anataka kukupiga akupeleke mbali, akupigie huko na akuachilie. Lakini kuja kwa nyumba yako, mtoto anakuambia daddy mupige, alafu wanakucharaza daddy, wanakuweka vikofi vikofi hapo, viteke viteke hapo, na alafu dadi anasema ni kwa sababu tu nilitaka au kutaka kitu. Dadi, umepigwa mbele ya watoto wako, umepigwa mbele ya mke wako. Kesho mke wako atakuwa anasema mimi ndivyo naoneaga, ukifungua tawaita mwanaume bwege. Kwa nini? Kwa sababu ulipigwa mbele yao. Sasa wana wa Israeli walikuwa katika utumwa kwa nchi yao. Vile vile Wakristo wengi wako katika utumwa ijapokuwa wameshaokoka. Sasa ikabidi Mungu anataka kuwaokoa. Ijapokuwa formula ya wokovu, formula ya ufungulivu, Mungu akitaka kukutoa katika utumwa anakuleta karibu ya vitu viwili. Haleluya. Karibu ya vitu vingapi? Viwili. Kitu cha kwanza ambacho Mungu huleta kwa maisha yako ikiwa anapotaka kukutoa katika utumwa, cha kwanza kinaitwa nabii. Na hiyo nabii manake muombaji. Maombi ndiyo alama ya kwanza ya kwamba utumwa wa mtu unataka kuondoka. Lakini alama ya pili, Mungu akitaka kukutoa katika utumwa anakuletea kiongozi. Mungu akikuletea muombaji na akuletee kiongozi, maana yake anataka kukutoa katika utumwa. Nataka mtu anielewe. Biblia inasema ya kwamba akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wangu. Maana yake kuna muombaji ameinuka mahali, na hivi wewe ndiye kiongozi, rudi sasa uwatoe katika utumwa. Maana yake kuna maombi na kuna uongozi, watu wanaweza funguliwa.
Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli walifaa kukaa katika utumwa kwa muda wa miaka 400, lakini wakafanya 430. Kwa nini? Moja, palikuwa hapajainuka atakayeomba na palikuwa hapajainuka atakayeongoza. Sasa iliwachukua muda, lakini nataka unielewe, walipokuwa katika utumwa wa Babeli, ilipofika miaka 70 wakaondoka bila kupitisha hata mwaka mmoja. Kwa nini? Kwa sababu palikuwa na waombaji na palikuwa na waongozi. Maana yake palikuwa na kina Ezra, kina Jeremiah, na pia palikuwa na kina Nehemia ambao walikuwa viongozi. Kwa hivyo combination ya wale wawili, utumwa hauwezi kubaki mahali. So Mungu akataka kuangalia nani yule ambaye atakayeinuka kama nabii na muombaji ama kiongozi katika Israeli ili kwamba wasaidie. Na Mungu alipotaka kuifanya, akaenda anguka kwa coward, mtu ambaye amejificha ndani ya vitu huko, amejificha ndani ya pango huko. Akamkuta akamwambia, Gideoni, wewe ni shujaa, ni wewe nitatumia. Gideoni akamwambia, baba, kwa familia yetu mimi ndiye mdogo na familia yangu ndiyo ndogo kwa kizazi chetu. Manake umechagua mwenye ungefaa kuchagua. Nilikuwa naongea jana na nabii nikamwambia, wakati ninasikia wahubiri wengine wanasimama na suti wanasema, mimi nimeacha vyote nikamfuata Mungu. Nasemaga Bwana awabariki. Kwa sababu mimi Akson sijui nini niliacha. Kama ni umaskini, sisi ndio tulikuwa wa maskini kuliko wa maskini wote. Umeshaona wa maskini wa mji wanakuita maskini? Wewe umewahi kukuta na maskini, yeye anajijua yeye ni maskini, lakini anakuambia ndugu yangu, hata kama mimi ni maskini, lakini wewe. Maskini akikuita maskini, maana wewe ni maskini. Sasa mimi nimetoka hapo. Si ndio tulikuwa wale watu kama Gideoni ambao hatukuwa tunajiamini. Wakikwambia wewe unayenisikia, mataifa yanakuita, unajiuliza mataifa ni mataifa ni Dodoma, mataifa ni maanake unashindwa kujua kama mataifa ni mikoa ama ni nini, kwa sababu huwezi kuamini ya kwamba kuna taifa lolote linaweza kukupokea. Lakini niko na habari ya mtu hapa, maji yataamua ni wanani watakaotembea, ni wanani hawatatembea. Sio wewe utaamua. Nasema ni maji. Nasema ni maji. Nasema ni maji. Na hayataamua kesho, yataamua leo. Nasema yataamua leo. Kama kuna mtu ananisikia, sema roho ataamua leo. Sisi ndio wale kina Gideoni. Tulikuwa tunafanya mkutano kwa familia, wakiitisha kikao cha familia, wanakaa alafu wanaanza wenyewe wanasema tuko na project tunataka kufanya, lakini tulitaka tukusema kwa huruma, Akson wote tuombea. Maana yake wananispare mapema kwa sababu hali yangu ya maisha Kenya naweza tuchangia na mimi ni maombi. Wanajua wakiniuliza pesa wanaweza kunijaribu, na Roho wa Bwana hapendi kuchokozwa. So, hakuna shida kama kuwa mtumishi maskini. Anointing without money is annoyance. Upako bila pesa utakuwa wa kukasirika kasirika, wa kulaania laania watu, wa kutusi tusi watu. Bwana abariki watumishi wanaonisikia. Nasema Bwana abariki watumishi wanaonisikia. Bwana awape pesa. Unaenda kuhubiri mahali lakini wewe mwenyewe unajishuku. Unashindwa hata. Kuna siku nyingine nikaona rafiki yangu mwingine anakuja, nikamwambia ndugu yangu, unaona huyo mtu ambaye anakaa hapo ni waziri katika serikali, lakini anahitaji umuombee. Akaniambia yeye ndio aniombee. Nikamwambia no, ni wewe utamwambia. Akaniambia sasa nianze aje? Maana yake ndugu amejiangalia, akaangalia tule tu mikono twake, tule tu mafuta twake, akajiuliza sasa nikituwekea waziri zamani, sasa nitamwambia Mungu amfanye nini? Mimi mwenyewe ningali natafuta fair. Bwana apandishe mtu viwango hapa. Nasema Bwana apandishe mtu viwango hapa. Niko naandaa mtu, ninakuja mahali.
Miaka fulani imepita nikaalikwa kwenda kuhubiri mahali kwa jumba kuu la kutoza ushuru. Nilipoenda kuhubiri, mimi ndiye mhubiri, nimealikwa, lakini aliyenialika tu alinisikia mahali nikitamba, akasema moto hii, akanialika. Kumbe anaalika mhubiri, moto mingi lakini umaskini. Sasa nikaenda na kale kasuti kangu kenye nimevaa kamenishika hivi, nilikuwa na mwili na kaa lollipop, kichwa kubwa, lakini ninaenda nikikaribia hapo, nikienda kufika hivi kwa mlango, ninataka kuingia, nasikia watchman ananiambia we, hey! Karibu nikimbie. Kwanza watchman anavaa uniform, haujui kama ni polisi, vitambulisho sijui kama vipo. We! Akaniambia unakuja fanya nini? Nikamwambia mimi ndiye mhubiri baba. Akaniambia wewe. Karibu nimwambie hapana, ni wewe. Akaniuliza wewe ndiye mhubiri? Nikamwambia ndio. Kwa huruma tu akaniambia pigia aliyekualika, kwa sababu ninaweza kukuacha uingie huko alafu vitu vya wenyewe vikapotea. Mimi huyo sasa, jaribu kupiga simu sina credit. Jaribu kuita aliyenialika sina credit. Na wanangojea mhubiri amechocha wakubwa wake wa kazi, mtamuona mtu anajaa upako, kumbi upako bila kitu. Wakaningoja mahubiri, wanamngoja huko ndani. Watchman amenisimamisha hapa, pigia huyo mtu. Sijui nini ilimuingia huyo ndugu, njoo kuangalia kwa dirisha, nikafanya mkono hivi. Ndio akanikujia akasema, oh baba umefika. Ndio nikasikia watchman, na wewe ni baba. Baba mgani huyu jamani? Njoo baba, na kakoti akaingia. Mafuta yote imeisha kauka. Upako watchman ameimaliza. Hii upako ya kumalizwa malizwa kwa sababu ya ukosefu, nafukuza kwa jina la Yesu. Nafukuza kwa jina la Yesu. Hii mambo ya kunyimwa neema ya kuwa mkubwa kwa familia kwa sababu huna kitu, nafukuza kwa jina la Yesu. Nasema baada ya leo maji. Nasema maji. Maji yataamua hapa. Ndio nikaingia huko nikaachilia neno, nikasikia wakubwa wanasema ndio tumebarikiwa. Lakini hata bahasha wanakupea, bahasha wanakuangalia vile unakaa. Sasa wakupee pesa nyingi uache injili uwe mfanya biashara. Kuna viwango vile vya mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, hata utahesabia nyumbani. Na nikaondoka. Baada ya miaka 10 wakubwa wakakumbuka kuna mtu aliwahi kuhubiri hapa, wakanipigia simu. Nikawaambia niko busy sana. Niko busy sana kabisa, sina muda. Ilibidi mkubwa aje kunitafuta kwa ofisi yangu, kunisii, tafadhali tunahitaji tena uje. Nikamwambia kesho nitakuja. Nikaondoka nikaenda pale. Nimefunga mikono, dereva amenipeleka Prado yangu hapo. Nilipoingia hivi kwa mlango, nikaona watchman anafanya hivi, nikasema pumbavu. Kumbi watu hawaheshimu upako Bwana. Kuna vitu watu wanaheshimu, Bwana akupe hizo vitu. Nasema Bwana akupe hizo vitu. Bwana akupe vile vitakavyofanya upako yako iheshimike. Bwana akupe vile vitakavyofanya kibali chako kionekane. Nasema maji ya kuamulie. Bwana akupe yale ambayo yatakayofanya watu wanakukubali wewe. Nikajiuliza jamani, na vile nilikuwa kwa maombi wakati hiyo, lakini akaniona hovyo. Na sasa nimekuja hata nimekula kula Bwana, siko hata kwa maombi, lakini amesaluti tu kwa sababu kuna vitu ameangalia hiyo ilikuwa kichwa kubwa, saa hizi ni tumbo kubwa. Akasema hapana, huyu sio huyo. Kuna mtu hana namba yako hapa, usimpe, ataitafuta kesho. Ataitafuta mwenyewe kesho. Nasema ataitafuta mwenyewe kesho.
Am I talking to somebody here? Nasema ataitafuta mwenyewe kesho. Nimetumwa na Mungu hapa kufanya uamuzi ya mambo hapa. Kuna watu ambao tutaamulia hapa, heshima yao tutarejesha hapa, kwa sababu ni wiki ya Roho kuamua ni nani atainuka, nani hatainuka. Ni wiki ya Roho kuamua ni nani ataheshimika, nani hataheshimika. Sio wewe utaamua, ni Roho. Nasema ni Roho. Nasema ni Roho. Mtu aseme maji yataamua. Tulipochaguliwa hatukuchaguliwa kwa sababu tulikuwa tumeenea, hapana. Kuna mahali maji yalijiamulia. Unajua mtoto wa Mungu, kama wewe ni mhubiri uko hapo unanisikiza, tulia tu chini ya mafuta ya baba yako. Muda utakuja, Roho atakuweka hadharani. Na roho asiyeheshimu wazazi wa kiroho sio Roho Mtakatifu. Roho asiyeheshimu wazazi wa kiroho ni roho yatima, ijapokuwa roho wa mbinguni ni baba. Halo, sijui kama naongea na mtu hapa. Heshimu tu, kuna wakati itafika. Kuna wakati wa kuomba madhabahu na kuna wakati wa kuitiwa madhabahu. Sasa ukijikuta ungali unaomba madhabahu, usikuwa unaomba na mihali. Unajua mhali? Lawama. Jamani, wachungaji wana maringo. Jamani, tusiporingia vyenye tunavyo, turingie nini sasa? Nisiporingia madhabahu, na ndio tu ambao ninayo, sina kitu kingine, niringie nini? Sasa ukiniomba madhabahu nikikwambia muda bado, enda na hiyo muda bado na utosheke. Kuna siku Roho mwenyewe atakuinua uliko, sio wewe utaomba, mimi nitakuja kukutafuta, kwa sababu maji yakiamua unatafutwa. Dadangu, dadangu, je, niko na dada hapa? Kuna kina dada hapa? Kujipitisha pitisha hailetagi ndoa. Amani. Baada ya kukuona tutakusahau. Kuna viwango unafaa kuvienda katika kumtafuta Roho. Yeye mwenyewe anafungaga macho ya watu, anafungua ya yule ambaye anafaa kufunguka, anasema njoo huyu. Pana maharusi zitaachiliwa hapa hii wiki. Napenda Mungu kwa sababu nilikuwa nafuata baba akifunza, akasema Roho Mtakatifu hatujazi kunena kwa lugha tu, anafanya yote. Atapea watu makazi hapa, atapea watu ndoa hapa, atapea watu watoto hapa, ataponya watu hapa, atafungua watu hapa. Lakini ninachokipenda wiki hii, ataheshimisha watu. Nasema ataheshimisha watu. Dharau ya miaka ataiondoa. Wewe unajua kuna wakati unaweza kudharauliwa. Ndio yenye ilifanyaga ndugu yetu Gideoni anaogopa. Anaambia Mungu, mimi sio mimi. Kwa sababu anajua vile watu hudharauana. Wakati mmoja hapo nikasikia Roho amenijaza sana. Nikapigia mchungaji wangu wa mahali nimezaliwa nimelelewa, nikamwambia, na mmoja wa wale wachungaji wangu, baba yangu mzazi, nikawaambia nimesikia kuna ujumbe kwa moyo wangu unachemka, nataka kuja kuachilia kwa mwili wa Kristo, wabarikiwe. Nikasikia mchungaji ati una ujumbe? Nikamwambia ndio baba, ndio baba. Akaniambia sitaki maneno, kuja. Nikatoka nikaenda. Nilipofika kwa kanisa letu hiyo wiki walikuwa kwa movement nzuri, nikaona ibada zao wote watu wanajaa. Hiyo Sunday Alafu sasa ndio mimi nitaanza hiyo wiki ya kufuata. Pastor akasahau kutangaza kama niko na mkutano. Ibada ikianza kuisha, nimeshafura, nimekasirika. Sikumbuki tena hata kama tuko kanisani. Nimetusi pastor kwa roho yangu. Hauna aibu. Au nikumbuki wewe. Pastor, niko hapa. Waambie chombo cha Mungu. Kuna wakati wa kujiita chombo cha Mungu. Lakini kuna wakati ya watu kusema hiki ni chombo cha Bwana. Kwa sababu maji imeshaamua. Ukijiamulia na maji hayajatimua. Maji yataamulia mtu hapa leo. He! Baada nikaona ibada nataka kuisha, nikasema hapana, nitakufa. Nikaenda nikaambia pastor, tangaza mkutano. Pastor akanionyeshelea mbele ya watu. Akasema, umeshaona mtu anakufungia uso mbele ya watu. Akaniangalia akaniambia, ninajua. Nikasema kumbe ni intentional. Kumbe umeamua kunitesa tu ukijua. Baada ya hapo ndio akaambia watu, tulikuwa tuwe na mkutano wiki hii yote na Pastor Akson, lakini kwa sababu ya mambo mengi ambayo tuko ndani, tutampea ahubiri asubuhi. Mtakuwa mnakuja asubuhi kwa ibada, atahudumu. Nikasikia watu Nikasema kwa roho yangu, hawashangilii hata. Kuna wakati utatafuta kushangiliwa, lakini kuna wakati kishangilio chenyewe kitajileta kwako. Hizo shangwe hizo hutaziita, zitakuja zenyewe. Siku ya kwanza nikalala usiku, niko na practice maandiko, nitawagonga hapa, baada ya hapa nitawaokota pale, baada ya pale nikiwarudisha hapa watakuwa wote wameisha. Nikajua hapa mambo yamejipanga. Wahubiri mlio hapa bila maji kuwaamulia, mutakuwa disappointed. Asubuhi mapema ibada itaanza 5, 4. Nimewahi kwanza kuona umbwa hazikuniumiza siku hiyo. Bwana apewe sifa. Nikawahi nikafika kanisani, nikakaa, nikaona imefika 5. Walisema ibada ni ya 5, hakuna mtu. 5:30 hakuna mtu. Saa 11 imeenda na dakika 40, hakuna mtu. Ibada ilikuwa ianze saa 11 iishe saa 12. Ilipofika kama hivi kuna kosa dakika 10 ifike saa 12, nikaona kamama kamoja kamzee, na mimi nikikomaa nilikuwa najua kana kuwaga kamchawi. Nikakaona kanakuja, kakaingia, kakakunja goti huko, kakaomba, alafu kakakaa. Nikajiuliza, nini imefanyika? Huyu mama tu ndiye alisikia tangazo ama ni yeye amewafanya wasahau kama kuna ibada? Nikavunjika moyo siku ya kwanza, nikachukua hiyo sadaka yenye nilikuwa nimeandaa kutoa, nikabebea kale kamama, nikakamwambia kwenda ukule kwako na Mungu akubariki, ibada imeisha. Kakaniambia kesho tena nitakuja. Tulipiga wiki mzima mimi na huyo mama yangu tunakutanaga kanisani, ninaomba anaomba. Siku hiyo ndio nilijua huyo mama kwage mchawi, kwa sababu alinitia moyo hata kama ni mchawi. Nikafarijiwa na mchawi, basi nifanyaje? On Sunday hivi tunaingiaga kanisani, ndugu mmoja akaja akanishika mkono akaniambia, eti ni wewe ndio mhubiri leo? Nikamwambia ndio. Utatuambia nini? Nikamwambia utasikia tu. Nikahubiri kwa nguvu.
Ibada ikaisha. Watu waseme hapana, aendelee wiki ijayo. Safari yangu imefika. Nikaenda, nikaondoka. Baada ya miaka, jina likaanza kupanda, maji yakaanza kuamua, viwango vikaanza kubadilika, ngazi zikaanza kubadilika, jina likaanza kuachiliwa na mialiko yakawa nyingi. Na siku moja ninakaa kwa ofisi, ninasikia simu, nachukua, nauliza nani? Ni mchungaji wako mpendwa. Tulitaka kukuambia ya kwamba tuna semina kubwa, na hiyo semina tumeangalia wahubiri wote ambao Bwana amepea kibali kwa muda huu kwetu, na tumegundua ya kwamba atakayehubiri hiyo mkutano ni wewe. Nikaambia mchungaji, mchungaji, mkutano ni wa wakati gani? Akaniambia. Nikamwambia mchungaji, huo muda unaosema nitakuwa Mauritius. Huo wiki niko na mkutano, nimesha confirm Mauritius kama niko na mkutano hapo, kwa hivyo siwezi badilisha mpango nilio nao. Mchungaji akaniambia, tafadhali, tutachukua gharama ya huko mahali vyote walivyovifanya tutavirudisha huko, uje kwetu. Nikasikia kwa roho nasema, lakini nikasema sijamtesa vizuri. Angalia jirani yako mwambie, usiniombe namba sasa. Kesho utaitafuta. Maji yatakapoamua. Nasema maji yatakapoamua. Sio wewe mwenyewe ndio utajitangaza. Watatafuta namba kwa sababu sio wewe umeamua, ni maji yameamua. Nasema ni maji. Moja ya kazi ya Roho ni kuamua kama maji. Mchungaji akanisihi. Nikamwambia basi mchungaji, nitakachokifanya hiyo siku ambayo mnaanza mkutano, hiyo ndio siku nitasafiri. Akaniambia baba, hamna shida. Tumetuma. Nikamwambia na ninataka ili kwamba wazee wajue mahali ninaenda, mnitumie barua ya mwaliko na iwe na mihuri sijui gani na gani. Nikamsumbua. Akaniambia vyote utakavyoviomba baba tutavifanya, lakini walisema ni sherti iwe ni wewe. Maringo. Kuna wakati ambapo usijiweke maringo na hauna kitu. Ngoja vitu vikupee maringo. Unasikia, unajua mtu ambaye hana kitu ndio unasikia kwa anasema ase wanajiwazia ni mali, ni mambo ya dunia yatapita. Jamani ndugu yangu, hata kama yatapita, acha kwanza yapite kwangu, alafu ndio yapite. Sasa wewe hayajapita hata kwako, hayajui mlango ya kwako, na unasema yatapita. Yatapita wapi? Nilipoenda kuhubiri, nilipofika, wanakuja kunichukua airport, wananipeleka. Wameweka dereva ambaye nitembeza. Dereva yeye mwenyewe ni bunge, mwanabunge ndiye dereva ananibeba serikali. Na mimi ninasema miaka chache imepita, mlinipea ibada mimi na mchawi peke yetu. Maji yaamulie mtu hapa. Nasema maji yaamulie mtu hapa. Ni muda tu maji yataamua. Nasema ni muda tu. Hii dharau ndogo ndogo naona nyumbani, acha uyaone, ni muda tu maji yataamua. Huyu Mungu ninayemuhisi kwa haya madhabahu hawezi nyamaza kimya. Kuna watu ambao maji yataamulia hapa ili kwamba heshima yao irejee. Haleluya. Sasa Biblia inasema usitamani kujua kilichoendelea huko mbele. Nilifanya mkutano siku ya kwanza tu kwa kanisa hivi, mkutano umeanza, watu wakawa wengi kwa matarajio yao, wengi mpaka kanisa ikawa ndogo. Wakahamisha mkutano hiyo hiyo siku wakaipeleka kwa uwanja, uwanja ukajaa, uwanja wa shule ukajaa. Nikahubiri mpaka wanaanza kuniambia baba, hatuelewi, na tunataka hata uombee na wachungaji hapa. Nikamwambia Nikatafuta kale kamama kwa mkutano. Kale kamama, kale kamzee yako. Ningewahi kukaona ningewaambiaga mzee mmoja asimame hapo, mama kuja kaa hapa hivi. Wanakuacha huko nyuma ukifanya nini? Mimi na wewe tumekula moto hapa kuja, lakini nikakakosa hako kama mama. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa mateso ni yeye tu alisimama na mimi. Sikiza. Kuna mahali ninaelekea na nataka mtu anielewe. Sasa Biblia inasema ya kwamba Gideoni akaogopa. Vile na wewe unaogopa ninapokuambia Mungu atakuinua. Mungu anapokufungua manake anaanza kazi ya kukujenga. Unafikiri ni uongo? Hapana, Mungu atakuinua. Na wala sijakuja kukuweka moyo tu kwa kukuweka. Ninajua ninachokiongea. Ninajua Bwana amenituma kwa nini. Mimi ni mmoja wa wale kwa hii dunia ambao ninaamini huwa sikubali mialiko hivi hivi. Nikiwa niko hapa, ninajua ni nani aliniita. Na ninajua nimekuja kufanya nini hapa. Nimealikwa kwa miaka hapa Dar es Salaam na nikawa nimekataa. Lakini niliposikia ninaambiwa unaenda Hossana, nikasema ndio ninaenda Hossana na nitaenda pale na nitakuja pale. Kwa nini? Kwa sababu hata katika ulimwengu wa kiroho, roho huheshimiana. Hapa pana kitu hapa. Nasema hapa pana kitu hapa. Na wahakikishia mna neema hapa. Gideon, nimekuchagua. Gideon akavunja madhabahu ya baba yake, akavunja vitu vya kwao, akawa tayari. Gideoni akampima Mungu. Gideoni ni mmoja wa wale walioweka Mungu kwa mtihani, kutaka kuconfirm kama Mungu amemuita. Gideoni hakuitika tu mwito kiolela yolela hivi. Alipima Mungu. Akamwambia, Baba, kama ni wewe, ngoja nikutolee sadaka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Gideoni alikuwa mtu aliyekuwa na ufunuo ya kwamba Mungu hupimwa na sadaka. Kama Mungu anaongea, Mungu hupimwa na sadaka. Gideoni akasema, kama ni wewe unaongea, ngoja hapo nikutolee sadaka. Alipoweka sadaka, Biblia inasema malaika wa Bwana alipoinyoshea fimbo, moto ikaichukua. Akajua anayechukua sadaka ni Mungu. Hii ni Mungu amechukua. Aha, Mungu sasa kama ni wewe ngoja nikuonyeshe. Akaweka ngozi akamwambia, na pawe na umande juu ya ngozi hii lakini isiwe kwa udongo. Mungu akaifanya. Akasema na pawe na umande kwa udongo lakini isiwe kwa ngozi. Mungu akaifanya. Gideoni akajua Mungu ameniita, nipe kazi sasa. Mungu akamwambia kusanya watu. Gideoni alipokusanya watu, ya kwanza tu watu 32,000 wakaja. Nataka nikuhakikishie mtoto wa Mungu, watu 32,000 sio mchezo. Askofu na wahakikishia nyote wawili mnisikize, aliyeweka kanisa ya watu 32, sote anatuita watoto wa kiroho na anatuambia mtakuwa ushers. Wewe utapingana na mtu wa watu 32,000? Sasa ujiulize, Gideoni anaongea tu watu 32,000 wamekuja. Gideoni akajua Mungu yuko hapa. Gideoni akasema hii ni mambo ya kimungu hii. Akasimama. Kumbe sikiza nikuibie siri mtoto wa Mungu. Umati wa watu haumaanishi Mungu. Wingi wa watu haumaanishi Mungu. Kuna wakati utawatafuta Mungu katika umati, kumbe amejificha katika vidogo visivyoeleweka, kwa sababu Mungu hujificha ndani ya wale waliomuelewa, sio ndani ya umati. Wengi wanaweza zurura, ukazunguka huko na kule unamtafuta Mungu. Yuko na Mungu hapa. Nasema Mungu yuko kwa haya madhabahu. Haya madhabahu ninayoangalia, nimeyasimama juu yake kwa sababu nina uhakika ya Mungu ambaye yuko hapo. Nimemuhisi na nimemuishi. Gideoni akafikiri umati ndio, kumbe umati sio Mungu. Kuna wakati Mungu aliacha watu 850 akabaki na mtu mmoja. Aliacha manabii 850 wa Baali na Asherath, akabaki na Elia peke yake. Kinachofanya ujue kuna Mungu ni wakati mitihani ya Mungu imeanza kwako. Mungu akamwambia sasa Gideoni, fanya hivi. Tangazia wale watu ambao uko nao ya kwamba kesho kila ambaye ameoa, kila ambaye hajamaliza mwaka na mke, na kila aliye na uoga asikuje kesho, abaki kwake, asikuwe mwanajeshi, asiungane na jeshi. Alipotangaza tu hivyo, sio tangazo ndogo tu, alipotangaza tu hivyo, watu 22,000 wakarudi nyumbani. Gideoni akija asubuhi akakuta watu 10,000. Akajiuliza, Mungu, nilikuwa na kanisa ya watu 32,000. Umenipea tangazo yako ya uongo, imeninyang'anya watu 22,000. Sasa Mungu, nitafanyaje? Mungu akamwambia, na wale ambao uko nao bado ni wengi. Sasa wapeleke kwa maji ili kwamba maji yaamue. Imeonekana wewe Gideoni unawachagua watu kwa moyo kwa sababu ya jinsi wanavyotokezea, itabidi maji yaamue. Gideoni, unajipendekeza kwa sababu ya vile unaona watu wanatokezea, lakini sasa kesho ni maji. Sasa kuna Wakristo wengi ambao umekuwa ukijipendekeza pendekeza mahali kwa jinsi maneno ya watu matamu yanawapia, na ukirudi kujiuliza juu ya baba yako wa kiroho ni mkali mkali, hakupei nafasi, anakusomea, anakukemea. Unajiuliza sasa hii ni nini? Acha niende kwa watu wa maneno matamu. Sio wewe unaamua, mtoto wa Mungu. Unahitaji roho kama maji akupe neema ya kujua ni nani utakayetembea naye, kwa sababu sio kila utembeaye naye ndiye mtu. Mwanadamu ana uwezo wa kuona meno meupe, lakini hana uwezo wa kuona moyo mwekundu. Bila maji kuamua, utaanguka kwa mikono mibaya. Kama kuna mtu ananisikia, nifanyie mkono hivi. Walipoenda kwa maji, Gideoni aliamini ya kwamba kwa hawa watu wanaonizunguka, huyu na huyu na huyu wanafaa kuwa na mimi. Kumbe maji ndiyo yataamua, sio Gideoni. Ni maji yataamua, sio Gideoni. Hivyo hivyo, ninachokipendea safina ya Noa ni kwamba aliyeingiza wanyama kwa safina ni Noa. Aliyeingiza vyote kwa safina ni Noa. Lakini aliyefunga safina si Noa, ni Mungu. Inamaanisha nini? Kuna uwezo ambao watu wanaweza changia kwa maisha yako, lakini anayefunga mwisho wa maamuzi ya maisha yako sio mtu. Nasema sio mtu, ni Mungu uweka muhuri wa mwisho. Ndio kwa maana kuna watu walio hapa ambao mwendo wao ni kama wa mzee Kobe, lakini wataingia kwa safina kwa sababu sio Noa atafunga, ni Mungu atafunga. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Sio Noa atafunga, lakini ni Mungu atafunga. Kwa hivyo mwendo wako wa polepole usikupe mashaka, kwa sababu atakayeamua ni nani anabaki nje na ni nani anaingia ndani, sio Noa, ni Mungu. Wale wa kuolewa haraka haraka waache waende. Wale wa kupatapata makazi haraka haraka waache wapate. Kuja tu na hiyo mwendo yako. Baba, Mungu amesema tena nini? Anakujua. Okay. Amesema tena nini? Anakukumbuka. Okay. Haijalishi kama ni hatua moja ninafanya baada ya ingine, atakayefunga hiyo safina sio wewe, sio mjomba yako, sio shangazi yako, ni Mungu mwenye safina yake. Kuwa mpole, ni maji yataamua. Ni maji yataamua. Unajua uzuri wa maji kuamua ni kwamba maji yanaweza kuamua nani ataishi na nani atakufa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kaka yangu, maji yaliyowaua watu wote wa wakati wa Noa ndiyo maji yaliyoinua safina ya Noa.
Yale yale maji yaliyowagarakisha watu wote wa wakati huo, yale yale maji ndiyo yaliyo. Kuna watu ambao vile vile vinavyowaua wengine vitatumika kuwajenga. Pale mahali wengine wote walishindwa pale, maji yataamua. Nani ataibuka mshindi, nani ataanguka, nani atapona, nani hatapona. Natabiri juu ya mtu hapa, natabiri juu ya mtu hapa, natabiri juu ya mtu hapa. Nasema maji ya kuamulie. Kaka yangu, hiyo hiyo River Nile iliyowameza watoto wote wa Israeli, wa Israeli, hiyo hiyo River Nile ndiyo ilitumika kama mlango wa Musa kuingia kwa Farao. Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Huyo huyo Farao aliyekuwa mwiba kwa Musa, huyo huyo Farao ndiye aliyemuinua Yusufu. Halo. Usikuje kwangu niambie, oh, ni mbaya huyu, huyu ni mbaya, ni mbaya kwako. Kibali nilicho nacho naye sio wewe umenipa. Farao anaweza kuwa mbaya kwa Musa, lakini Farao ni mzuri kwa Yusufu. Sasa kama wewe ni Musa, wewe unaona ubaya wake, sina shida na wewe. Mimi ni Yusufu bwana. Huyu ndiye mlango wa mimi kuinuka, achana na mimi. Mtu aseme maji yataamua. Mtu aseme maji yataamua. Nitaendelea pale tu. Baba, kuja kuombea watu kidogo, kuja kuombea watu.
Hivyo naweza kushangilia Bwana. Sema, Roho Mtakatifu, kuanzia leo na kuhitaji. Sema, Roho Mtakatifu, amua kwa ajili yangu. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na kualika leo. Hebu piga makofi yako, alika Roho Mtakatifu. Piga mikono yako, alika Roho Mtakatifu akaamue leo. Sema, ni siku nyingi nimesubiria watu waamue, lakini leo nakuhitaji Roho Mtakatifu waamue. Hebu piga makofi yako, alika Roho Mtakatifu waamue. Piga makofi yako, alika Roho Mtakatifu akaamue. Nikusikie ukiomba. Nikusikie ukiomba, nikusikie ukiomba, nikusikie ukiomba, nikusikie ukiomba. Nikusikie ukiomba. Sema, Roho amua kwa ajili yangu. Roho kwa mfano wa maji, Roho ambaye wewe ni maji, amua kwa ajili yangu. Amua, omba. Oh, Mwambie Roho amua, ambia Roho amua, ambia maji amua. Mateso ni mengi, sema maji amua. Ah, kalabrozentelevide. Nasikia atmosphere ya maji kuamua mahali hapa. Sema dharau ni nyingi, lakini leo maji amua. Ai, je pro le vie de sante le po. Nasikia kuna wingu la maji kuamua hapa. Dharau ni nyingi, sema leo maji amua. Rabloshe seketelebro. Shekelebro seke. Ambia maji yaamue. Maji yanapoanza kuamua kuna jinsi una feel. Maji yanapoanza kuamua kuna jinsi unasikia kwenye mwili wako. Endelea kuomba, sema maji niamulie. Maji niamulie. Maji niamulie. Oh, shekele seke le setre de sekele pro de sisentele pro de tes. Maji yaamue. Leo maji yanakuamulia katika maombi yako. Maji yanakuamulia. Piga makofi yako tena kwa nguvu, sema maji amua.
Baba, tunakualika Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Amua kwa ajili ya watoto wako. Amua kwa ajili ya watoto wako. Amua kwa ajili ya watoto wako. Amua kwa ajili ya watoto wako waliopo tayari kwa dakika hii kukusikiliza. Oh. Piga makofi yako, sema Roho Mtakatifu kama maji. Kwa sauti yako sema Roho Mtakatifu kama maji, niamulie leo. Ni siku nyingi nimeamua. Sema Roho Mtakatifu, amua leo. Sema Roho Mtakatifu, amua leo. Sema nimeshindana sana. Sema Roho Mtakatifu, amua leo. Sema Roho Mtakatifu, amua leo. Sema maji amua. Piga makofi yako tena kwa nguvu, omba katika roho. Sema maji amua, sema maji amua. Katika jina la Yesu, maji amua. Maji ya kuamulie leo. Maji ya kuamulie leo. Ba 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 ba. Acha maji yaamue leo. Acha maji yaamue leo. Acha maji yaamue leo. Acha maji ya kuamulie. Sehemu nyingine umekosa maamuzi, unafanya choice vibaya. Leo acha maji ya kuamulie. Sheketelebro. Wakati mwingine hata kwenye biashara umeshindwa kufanya maamuzi vizuri. Acha leo maji yakakuamlie. Shekelebro. Ba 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 ba. Nasikia mtu mmoja maji yanamwamlia. Nasikia mtu mmoja maji yanamwamlia. Na kuna jinsi unajazwa nguvu. Ni maji yanaamua leo. Ni maji yanaamua leo. Ba, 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 ba. Omba tu. Omba tu maji ya kuamlie. Maji ya kuamlie. Nasikia nguvu ya maji kuamua. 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 Nasikia ayayayayaya. Maji yanapoanza amua, huwezi kutembea kama unavyotaka. Maji yenyewe yanaamua. Maji yanapoanza amua jioni ya leo, kuna jinsi Roho Mtakatifu anaenda kukujaza. Kuna jinsi nguvu za Roho Mtakatifu zina operate. Aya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 . Kuna wengine mnakaa kwenye viti, maji yameanza amua, viti vitawakataa, maana ni maji yanaamua, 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 yanaamua. Maji yamua, maji yanaamua, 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 yanaamua. Ndio, kwa hali hiyo nasikia maji yanaamua, maji yanaamua, maji yanaamua, maji yanaamua, maji yanaamua, maji yanaamua. Simama, inuka. Nasikia nguvu ya maji kuamua. Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Roho Mtakatifu kwa ishara ya maji. Inua mkono wako juu. Juu ya maisha yako sivyo kama unavyotabiri siku zote, bali leo kuna namna nyingine. Kuna namna nyingine. Kuna namna nyingine. Nasikia kuna neema hapa leo. Nasikia maji yameanza kuamua. Asha, mwasaidie watu. Mwasaidie watu vizuri. Hatukiona alioko karibu yako amezidiwa, asha wamekuwa wachache, saidia. Saidia. Kila mtu hapa leo, Roho Mtakatifu kama maji anaamua. Shanteseka. Nasikia maji yanaamua, nasikia maji yanaamua, nasikia maji yanaamua, nasikia maji yanaamua, nasikia maji yanaamua. Ba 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 ba. Pita amua, pita amua, pita amua. Roho Mtakatifu pita mahali hapa. Pita mahali hapa, anza kuamua, amua, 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 amua kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kama maji, pita kwa kuamua, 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 pita kwa kuamua. Roho Mtakatifu anaanza amua ndani yako. Panda tena hatua. Unaomba vizuri, lakini panda tena hatua. Namsikia Roho anaanza amua. Unaomba vizuri, panda tena hatua.
Panda tena hatua, jaribu kuzama tena ndani, panda tena hatua. Yes, yes. Na kusikia unaomba vizuri, lakini panda tena vizuri. Roho anakuamulia pia kuomba katika roho. Roho anakuamulia tena kuomba katika roho. Roho anakuamulia tena kuomba maombi yanayofanya uamuzi mwema utokee. Panda tena hatua, panda tena hatua, panda tena hatua, panda tena hatua, panda tena hatua. Ni dakika moja tunabaki, naona maamuzi yameanza kufanyika. Pokea kwa jina la Yesu. Naona uamuzi unapita, uamuzi unapita, uamuzi unapita.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina
Amua, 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 amua. Roho Mtakatifu kama maji. Rikasha baba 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 baba.
Amua.
Maji amua.
Maji amua.
Maji amua.
Maji amua.
Maji amua.
Maji amua.
Piga mikono yako, alika maji amue leo. Alika maji amue leo. Ule uchafu, magonjwa ni uchafu.
Kwa jina la Yesu.
Maji atapeleka uchafu. Yanaamua.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Maji yanaamua.
Kwa jina la Yesu Jina la Yesu.
Kuna ishara ya Bwana inapita.
Kwa jina la Yesu.
Yanaamua. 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 Rabaseketelebekida. Kuna aibu inaondoka. Kuna aibu inaondoka. Ni roho anayemiminika. Huyo ni roho anayemiminika. Nini ni roho anayemiminika? Sema maji amua. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Holy is your name. Holy is your name. Holy is your name. Holy, holy are you Lord God
Almighty. What is your name? What is your name?
Hey.
You are holy, holy. Are you Lord God Almighty?
Pokea sasa.
What is your name?
It's your presence, Holy Spirit.
What is your name? You are holy. Holy. Are you Lord God? Almighty. What is the name? What
Neema sogea hapa. Njige sogea hapa. Kuna mnyororo wa watu bado nasikia roho anapita. Yule roho anapita, yule roho anapita. Kuna mnyororo wa watu. Kuna mnyororo wa watu. Nasikia unapita, unagusa watu. Unagusa watu. Shika mkono hapo wa huyo mama. Shika mkono. Kuna mnyororo, kuna nguvu inaambukia Roho Mtakatifu. Na watu nitaomba mkae wengine nyuma ya Neema. Naomba wengine mkae nyuma yao. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna ishara, ni maji. Ni maji yanabubujika, ni maji, ni maji, ni maji. Na wewe hapo unaendelea guswa. Nasikia roho yuko napita, yuko napita, yuko napita. Nitaomba watu wenye nguvu waje hapa. Nasikia roho alishaanza pita, anapita, anapita, roho anapita. Watu wenye nguvu, watu wenye nguvu, watu wenye nguvu. Nasikia kuna mnyororo, kuna mnyororo, kuna mnyororo. Roho yuko anapita, anapita. Na huko kwa watu naona anapita. Kwa watu huko naona anapita. Kwa watu huko naona anapita. Msogeze mtumishi wa Bwana hapa mbele. Msogeze hapo mbele. Roho anapita. Kuna connection kubwa. Kuna connection kubwa. Kuna visitation ya Roho Mtakatifu leo. Be connected, be connected. Naona Bwana anafuta aibu ya watu leo. Naona Bwana anafuta aibu ya watu leo. You are holy, holy.
Are you Lord God?
Mutamuinua Lila, mtamuinua Lila, shikia huko kwenye mkono wa Njigi haraka. Kuna connection, jiconnect huko. Watu wanaenda katika uwepo mwingine. Wingu lolizoea limeondoka. Connection ishashika. Watu wameenda, wamesafiri. Huko ulipo unasafiri. Ba, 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 ba. Naona nguvu inawahamia watu huko nyuma, inawahamia. Huo ni uweza, huo ni uweza. Ni roho tu amefurika. Ba, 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 ba. Shika hapa. Hey! Hey, roho anapita. Kuna connection inapita. Pokea, receive. It's your time. Visitation ya Roho Mtakatifu. Holy. Rikasha kalabasheka. Kuna visitation. Kuna visitation. Kuna visitation. Kuna visitation. Kuna visitation. Kuna visitation.
Roho Bwana anafanya kazi hapa. Inua mikono yako juu, Bwana anakuhudumia. Leo ni siku ya maji kuamua. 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 Maji yanakuamulia leo. Raboseketa. Woo! Nasikia maji yanaamua. Kuna nguvu. Pokea. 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 Msaidie huyo mama hapo nyuma. Pokea. Pokea, msogeze huku mbele. Msaidie na huyo mama mwingine msaidie hapo nyuma. Pokea, maji yanaamua leo. Maji yanaamua leo. Maji yanaamua leo, yanaamua. Ribo seketa. Leo ni siku ya maji kuamua. Kuna kitu kinaumbika leo. Kuna jambo linaumbika leo. Ah, Roho wa nguvu anashuka. Roho mwenye nguvu anashuka. Roho wa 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 nguvu anashuka. Rabasheketa sababa. Inua mkono wako juu sasa. Sema roho kama maji. Fumba macho yako, sema roho kama maji. Fumba macho yako tena, sema roho kwa ishara ya maji. Pita kwa ajili yangu. Pita kwa ajili yangu. Pita kwa ajili yangu. Pita kwa ajili yangu. Sema ewe roho. Ewe roho. Ewe roho. Ewe roho, kwa ishara ya maji, pita leo. Pita leo. Fumba macho yako, connected, be connected. Sema ewe roho. Ewe roho, pita leo. Pita leo. Sema roho wa Bwana, pita leo. Sema mateso yangu yachukue leo. Shida zangu, watesi wangu, pita nao leo. Mateso yangu pita nayo leo. Sema e roho, e roho, leo wasiwasi yangu pita nayo leo. Sema e roho, sema tu e roho. Nasikia roho anatembea, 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 ndivyo anakuja, ndivyo anapita, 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 anapita. Nasikia ni nguvu ya roho inapita, inapita, inapita. Pokea, pokea, ndivyo roho anakuhudumia. Hata kama hujawahi sikia ishara ya roho inapita kwako leo.